Sehemu ya ardhi ya chuo cha Masinde Muliro bewa la Lodwar imeanza kunyakuliwa na watu binafsi. Hayo yalidhihirika wakati wa ziara ya katibu katika wizara ya Elimu ya Juu Balozi Simon Nabukwesi chuoni humo kutathmini hali ya masomo. Emmanuel Chiboit ana maelezo zaidi.
Chuo hiki cha Turkana kilichoanzishwa miaka 4 iliyopita ni taasisi ya kipekee ambayo inatoa masomo ya juu katika eneo hili. Katibu katika Wizara ya Elimu ya Juu Balozi Simon Nabukwesi akiandamana na maafisa wengine wakuu wa Wizara ya Elimu na wenzao kutoka Chuo Kikuu cha Masinde Muliro wamefika hapa kutathmini hali ya masomo hapa, mbali na kuangalia uwezekano wa kupandisha hadhi chuo hiki.
We also came to establish the challenges that the University College may have been facing, so that it has not grown as fast as other universities that were established at the same time with this university. And with that, we can then find solutions collaboratively with the management, with the council members and leadership, and the general stakeholders who include the county government.
Chancellor wa Chuo Kikuu cha Masinde Muliro Daktari Peter Muthoka ametaka chuo hiki kuendelea kutoa mafunzo ambayo ina umuhimu kwa maisha ya sasa.
This university is on the way to really providing quality education, research, and more important, the courses are in place. There are a lot of cooperations, areas of cooperations which have been entered into with the local people and the people abroad.
We want to structure the courses in a manner that addresses the various sectors of the community. The very educated who wants to be in academics, they can do the degree courses. However, we still need people down here. And this is what we can do to create wealth and employment for the youth.
Chuo hiki ambacho kilifungua milango yake mara ya kwanza mwaka wa 2017 kimeshuhudia visa vya watu kuanza kunyakua sehemu ya ardhi ya chuo hiki.
Land grabbing is a bad idea. It means those who are grabbing are self-seekers. They don't understand the reason why this institution has been put here and supported by the government. Because you compare with the other universities where local people have donated land to the university to make it grow, while here it's a smaller piece of land and selfish people want to grab it. We are against that kind of selfish plan to steal from government institutions, and we shall not allow it.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Chuo Kikuu cha Turkana, kaunti ya Turkana.